So shirika letu ni la kupigania wanahunta na tuko na ofisi zetu pale Nairobi. Kwa hivyo tunajaribu kuangalia kisheria ni nini inahitajika ili tujaribu kusaidia wale ambao ni wanazaliwa. Unajua sisi tumekuwa watu wazima, wale ambao wanazaliwa saa hii hatutaki wao wapitie challenge ambazo sisi wenyewe tumepitia. Kwa hivyo ninashukuru sana kuwaona nyinyi hapa leo na ninafurahia sana kwa yale makaribisho ambayo mmetupatia. Kwa hivyo Madam E, is it CEME? Is it something like that? Thank you so much kwa kutukaribisha hapa na viongozi wote wa kaunti ambao wako hapa, tunashukuru sana kwa nyinyi nyote kwa majina, kwa sababu mimi ni mgeni but nashukuru kwa sababu mmetukubali tumekuja hapa. Kwa hivyo nataka kuelezea kwa ufupi zile challenges ambazo sisi kama wanahunta hupitia. Kwa mfano, mimi nilisoma kama msichana kutoka darasa la kwanza hadi kidato cha nne, na wakati ule ambao nilikuwa nimezaliwa, wazazi najua ni nini inaendelea, hawakuwa wanajua kabisa. So walikuwa wanauliza, huyu mtoto tulimzaa tukamlea kama msichana, all of a sudden amechange na amekuwa hivi, ni nini inaendelea katika maisha yake? Kwa sababu mama mzazi aliaga nikiwa mdogo, so baba hakuweza kuelewa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. So nikamaliza nikapatiwa ID ambayo inaonyesha bado ni Elizabeth Kwamboka. So kuna challenges hata kupata kazi ya kufagia inakuwa ni ngumu. Ukiwa na certificate yenye inaonyesha ni Elizabeth, ukienda kwa, nilijaribu by the way kuenda shule mahali ambapo nilienda nikapata scholarship ya kusomea ualimu, but walinikataa kwa sababu zile certificates ambazo nilikuwa nazo hazikuwa zinaonyesha yule mtu ambaye mnaona kwa sasa. So ikakuwa ni ngumu, na hivyo ndivyo nilipoteza that opportunity. And then nimesema hata kupata kazi ya kufagia ni ngumu, hata kuenda hospitali inakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu kuna hizi insurance, ikiwa ni NHIF huwezi kubaliwa kupatiwa matibabu kwa sababu wanaona ni kama huyu ni nani anadanganya. So tumepiwa hata na hao viongozi wetu wa usalama. Saa zingine tukijipata, unajua sisi ni binadamu, saa zingine tunajipata side mbaya ya kisheria, na kwa hivyo imekuwa ni ngumu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kuna act ambayo imepitishwa, Children's Act 2022, ambayo ina recognize intersex children. So kwa saa hii section 7 wanaweza amend na wakubali kuweka intersex marker. So hata birth certificate kwa sasa venye tunaongea unaweza badilisha, lakini hizi documents zingine hatujakubaliwa. So inakuwa ni ngumu hata kupata venye tunaishi pale Nairobi. Unajua kuingia kwa nyumba ya mtu inahitajika kitambulisho, lakini ukiitishwa kitambulisho sometimes tunatumia ujanja, tunatumia vitambulisho za relatives wetu ili kupata mahali pa kuishi. So inakuwa ni ngumu, lakini tunajaribu na tunashukuru Mungu kwa sababu pia tuko na intersex bill ambayo iko inaendelea, na tunajua ama tunaamini ya kwamba itapitishwa pia sisi tupate haki yetu pia ya kubadilisha documents zetu. So nikibadilisha niite Joseph, itakuwa ni rahisi pia mimi kutembea hata kwa ofisi ya asili nikiomba kazi kiasi, at least pia nipate kitu ya kukula, nisihangaike sana Kenya hii. Asanteni sana, mbarikiwe.
Asante Joseph, simama hapa kidogo. Eti mama yake huyu mtoto akizaliwa mama yake alimuita Elizabeth. Utaitaje mtu Elizabeth ako na ndevu surely? Lakini ni kwa sababu wazazi wetu hawako wanajua hiyo wakati, si ndio? Lakini serikali yetu ya Kenya imeturuhusu, tuko na Children Act whereby uko na uwezo ya kubadilisha majina zako so that uitwe zile majina zenye unaonekana unaweza itwa, si ndio? So that asiwe saa zile vile anasema akienda kwa ofisi ashikwe, anaweza fikiria eti ameenda kumtafutia kazi, kumbe amemuitia polisi. Then kwa sababu ya nini? Watasema anatumia kitambulisho yenye si yake. Tunaelewana? So tuko hapa Migori kwa sababu ya kuhamasisha. Asante sana. Na sitaki watu wa Migori waseme mbona tulitoa watu mbali. Tulitoa mtu mbali kwa sababu ametukubali, anaweza ongea mbele ya watu, si ndio? Hatutaki tuseme sasa wacha tutoe huyu intersex mwenye ako hapa tumlete hapa tuwafurahishe na kesho apate mahali pa kukosa pa kulala.
Kwa sababu jamii kufikia saa hii kuna jamii zingine hazijatukubali. Na kwa sababu ya hiyo ni pole pole tu. Ule mtoto akija kuwa na uwezo ya kujiongelelea, tutampatia mic na atawa address. Si ndio? So hatutaki tukitoka hapa tena tunaanza kuulizwa sasa mlifanya aje kwa sababu walifukuzwa kwao. Tunaelewana? Na ndio maana kwa hii nafasi tena nataka kuita mmoja tu ndio nirudishe kwa chair wetu kutoka hapa aendeleshe program. Sydney, uko karibu? Wacha tusikie tena kutoka kwa Sydney, mmoja wetu, and then tutaendelea. Wasili, mkienda kutengeneza sheria Nairobi na Migori County. Leo hii ule mtoto amelelewa kama mtoto wa kiume, mtoto wa kiume akaanza kutekelezea matiti. Kuna vest inakuanga tunatumia inaitwa binder. For your information, hiyo nguo haiko Kenya, iko tu US ama South Africa. Ni very expensive. Hiyo nguo inauzwa 5000 moja. Mzazi atatafuta chakula ama atatafuta binder. Ndio maana unapata some intersex persons wanavaa koti kubwa na anatembea ndio watu wasimuone waya. Hiyo ni challenge moja. Challenge nyingine ya pili ni harassment. Hawa wananchi sasa sisi tunasema leo sisi ni intersex persons, wanataka kujua ni nini iko hapo katikati ya miguu. Na kwa sababu ya hiyo saa zingine watu wanapigwa kwa njia, wanatolewa manguo. Wewe hauna uwezo ya kuconfirm kama huyo ni intersex. Kama unamsuspect mpeleke hospitali, daktari atatuambia kama yeye ni intersex. Hatufai kuharass yeyote. Sydney amefika. Sydney, share kidogo tafadhali, asante.
Habari zenu. Majina ni Sydney Etemesi. Nafanya kazi na shirika linaloitwa Jinsi Yangu Kenya. I'm one of the intersex persons. Sitaongea mengi sana. Mwanzo nitashukuru kwa kutualika hapa. So mi nimezaliwa an intersex person, nikalelewa kama mtoto wa kike, lakini at puberty ukawa sijihisi vile nilivyolelewa. Na at that point nilikuwa 13 years. Then I tried, nikajaribu kuuliza wazazi shida yangu iko wapi, but hatukuweza kuelewana. So tukakaa kidogo, kesi zikakuwa mingi because walikuwa wamenilea ile kunificha. Na sasa mimi nikaanza kuwa attracted to ladies, ambayo ilileta shida sana mpaka nikafukuzwa nyumbani. So nilitolewa nyumbani at 13 years because of my condition. Hiyo ni challenge number one. Number two, ile challenge nimekuwa nayo sana ni physical appearance. Maana najua kuna mtu hata nikija ofisi yako leo na ID yangu inasoma Beatrice, ama nikitoa pesa kwa M-Pesa, nimekuwa na shida sana because unapata mtu wa M-Pesa anaona ni kama unaibia mtu. So nilikuwa nashikwa, napigwa mara mingi akisema mimi ni mwizi. Saa kama huwa natembea na affidavit ya kuonyesha kwamba mimi ni intersex persons to be on the safe side. So hiyo ni challenge nyingine. Challenge ya tatu ni hiyo binder yenye Frank ameongelelea. So unapata saa hizi niko na jacket na ni sababu nimevaa ka t-shirt kadogo na nataka nikae kama Sydney, sitaki kukaa kama Beatrice mwenye nililelewa. So ku avoid mambo mingi, unapata kuna watu wanakuanga stigma, ku avoid stigma ama violence ama discriminations, unapata ni kama nimevalia nguo ambayo imenibana sana, lazima nikuwe na jacket ndio nikuwe on the safe side. Sasa kuna hiyo nguo ambayo tunavalia ndio at least tuna avoid hizo mastigma ama kupigwa ama kustripiwa naked. So challenge ya hiyo nguo ni kwamba nikiwa nimeivalia hata kupumua inakuwa shida. So nawafurahisha, lakini mimi mwenyewe naumia, na ni sababu sina otherwise.
Ya kwanza, si mzazi amezaa mtoto hapo saa hizo hizo, ukiangalia katikati ya miguu, hatujasema kwa macho, si ndio?
So nitasema.
Katikati ya miguu hizo sehemu nyeti, wakati asionekani kama ni ya kike kama ni ya kiume, huyo ndio mtoto intersex. Hiyo ni ya kwanza. Huyu mtoto anaweza kuwa chini hapa katikati ya miguu, tunaona ni mtoto wa kike ama wa kiume, lakini kumbukeni sehemu nyeti za kiafya ndani ya mwili. Tunaelewana hiyo? Kwa sababu kama mtoto wa kike ndani yake ako na uterus, si ndio? Ako na Fallopian tubes, ako na uterus, si ndio? Na kama ule mtoto mwingine unamuona hapa sehemu nyeti ni ya kike, lakini ndani yake si iambatani na hii yenye unaona nje, huyo ni intersex. Then hormones. Tunaelewana? So hizo vitu zote tunasema kama haiambatani na vile watu wanaona, huyo ni intersex. Tunaelewana? Na tunashukuru sana kaunti ya Migori ya kutupatia hii nafasi. Leo hii tumefanya Intersex Awareness Day. Hii ni kaunti yetu ya 5 na ni Migori imefanya maajabu yenye hatujaiona. Lakini ile welcoming iko hapa Migori, tunashukuru sana. Kwa sababu ya hiyo, MC mwenzangu, niruhusu tualike wale wenye wanatu entertain tukiendelea kuelimisha, kwa sababu Migori County tuko na FGM na hii FGM inaambatana na AGM, Intersex Genital Mutilation. Intersex genital mutilation ni ile upasuaji wazazi na madaktari wanafanya kurekebisha mtoto. Hiyo sisi kama intersex hatutaki hivyo. Ruhusu huyu mtoto akue, awe na uwezo ya kusema yeye ni mtoto wa kiume ama wa kike hiyo wakati, si ndio? Asante sana MC.
Asante sana.